Nyumba tumeiona, lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutuletea milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa hii nyumba ya walimu 2 in 1. Lakini kikubwa na changamoto ambazo tumeziona hapa kwa hii nyumba, kuna baadhi ya vitu havijakaa vizuri, hasa finishing haijakaa vizuri, lakini pia hii landscaping, unaona hapa kuna mteremko. Tunashauri sasa jamii pamoja na taasisi hii muangalie namna ya kuzuia haya maji yasije kwenye nyumba. Maana maji yanaponyesha kutoka kule mlimani kushuka huku yanaweza yakaleta madhara kwenye wakaaji hii kaya. Kwa hivyo muangalie namna, hasa viongozi wahusika, hii nyumba muone kwamba ni namna gani mnaweza mkaweka tuta, aidha namna gani mnaweza mkafanya. Lakini kingine ambacho kamati imebaini kwenye shule hii, eneo ni dogo, halina viwanja vya michezo. Kwa hivyo shule pamoja na serikali ya kijiji na wahusika na halmashauri kwa ujumla, tuone namna ya kuweza kuliongeza hili eneo kwa ajili ya vizazi na vizazi. Lakini kingine ambacho ni cha muhimu sana, huu ni uongozi wa shule pamoja na serikali ya kijiji, upandaji wa miti. Hapa hakuna miti ambayo ya kivuli, watoto wanaweza wakakaa wakajisomea ama kwa namna yoyote ile. Kamati inaelekeza kuwe na upandaji wa nini? Wa miti ya vivuli. Lakini baada ya hayo machache mengine tutayazungumza mbele ya kamati. Lakini kikubwa sana, sisi kama kamati tumeshukuru kwa namna ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia ilivyoleta fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa hii nyumba ya watumishi 2 in 1. Kwa sasa tunaona kama walimu ni 6 na 4 wanaishi shuleni, inaonekana kuna mapungufu wa nyumba 2 za walimu kwa walimu waliopo. Lakini zaidi tunazidi kuwaomba, endeleeni kuibua miradi, hasa ninyi wananchi, endeleeni kuinua kujenga vyumba vya madarasa pamoja na nyumba za walimu. Mwishowe tuangalie namna ya kupunguza uhitaji huu. Lakini baada ya hapo sisi tuseme tu tuendelee na safari.